Mnapoteza mchezo wa nyumbani ikiwa mnabidi mtumie uwanja wenu wa nyumbani vizuri. Wewe kama mshabiki wa Simba, mnafikiri leo mmekosea wapi mpaka mmeadhibiwa bao 3-0 kwa Mkapa?
Mimi kama shabiki wa Simba, kwanza matokeo ya mpira yako matatu. Kuna kupoteza, kuna kutoa sare na kuna kushinda. Na shabiki wa mpira yote duniani lazima uende uwanjani matokeo matatu, sio na matokeo ya kushinda tu. Tumeshindwa kushinda, tumefungwa goli 3-0. Kwanza sijazoea timu yangu kuona inashindwa inapigwa goli 3-0 kwenye uwanja wa Taifa. Uwanja ni machinjio, tunajua wote, na hata wewe mwandishi unafahamu. Tuna mechi 7 mfululizo tunashinda hapa na timu kubwa. Hawa Raja Casablanca ni timu ya kawaida. Tumemfunga Al Ahly hapa. Tumemfunga Berkane ambayo Berkane ni bingwa wa shirikisho, Al Ahly ni bingwa wa klabu bingwa. Sawa. Kwa hiyo Raja ni mtu ambaye atakiwa pia apigwe hapa. Ila Simba hii imeshuka sana. Sio Simba ambayo tumekuwa tunaijua sisi. Leo
Imeshuka kivipi? Yani imeshuka kiperformance, imeshuka kifedha au?
imeshuka kuanzia benchi la ufundi, uongozi ulioko, hata Mo mwenyewe ni bahili. Wachezaji wenyewe tunachukua ni wa kawaida sana. Haya mashindano ukiangalia hata dakika 90 za mpira hapa, hao wenzetu wanachukua wachezaji ambao wana deserve kucheza kwenye haya mashindano. Sawa. Wewe unachukua mchezaji ambaye hata akicheza na mbao na Lipuli anatoa jasho. Lakini wenzako wanachukua mchezaji ambaye hata akicheza na Al Ahly anatoa jasho kwa ajili ya ushindi. Sawa. Kwa hiyo jambo la kufanya, timu hii ni mbovu. Lazima tufikie hatua tukubali kwamba Simba ni mbovu. Na ni mbovu kweli, sio kama ni mbovu kawaida, ni mbovu sana. Ni mbovu kuanzia kwenye benchi la ufundi. Ni mbovu kuanzia kwenye uongozi. Ni mbovu kwa wachezaji. Sawa. Lakini kitu pekee ambacho washabiki wa Simba wanakipenda, wanapenda mpira. Shabiki wa Simba anapenda mpira kuliko shabiki yoyote katika nchi ya Tanzania. Sio, unasikia ndugu mwandishi?
Ndio.
Mimi napenda kuishauri Simba Sport Club kwamba wajaribu kuangalia uwekezaji ukoje. Sawa. Kama Mo Dewji yupo kwa ajili ya Simba, ajaribu kuweka mzigo mezani. Mpira sio siasa. Mpira sio siasa kwamba labda sasa jukwani waambie tutaweka barabara, tutaweka maji, tutaweka umeme, miaka mitano inaisha, hauweki chochote na mwisho wa siku unachukua hela zako pale bungeni unakaa pembeni. Hii soka inapigwa uwanjani. Inapigwa uwanjani na ina pointi 3 za kila mechi. Ili sisi Simba tuweze kufika robo finali, lazima ushinde mpira wa mchezo wa mpira. Uweze kufika robo finali kama unafunga mechi mbili mfululizo. Hakuna timu imefunga mechi mbili mfululizo kama Simba kwenye klabu bingwa. Ni Simba peke yake. Wengine wote wameshinda, amefunga ugenini, kashinda nyumbani, lakini Simba kafunga ugenini, kafunga nyumbani. Hii ni aibu. Ifikie hatua hata viongozi waone kama mashabiki hawa wanatoa hela zao mfukoni kwa hiyo kununua tiketi, tunanunua jezi, tunanunua scarf kama hivi. Ni hela nyingi. Hii jezi 35,000 blaza. Sawa. Hii scarf 10,000. Mimi mwenyewe tiketi 3,000 sio 10,000 VIP. Na ule kutoka huko mpaka kuja hapa. Ni yaani kwa siku tunatumia zaidi ya 100,000 kwa ajili ya timu kama hivi. Wanatuaibisha sana. Wajaribu kukaa kwenye mstari mmoja, wakae viongozi, wakae na wachezaji, wakae na benchi la ufundi, wajue kwamba hii timu ina mashabiki ambao ni watu zaidi ya 60,000 ambao tunaingia kwenye huu uwanja. Watu waonee huruma, tunaumia. Hebu wewe jiulize ndugu mwandishi wa habari. Nyumbani na watoto. Nimetoka nyumbani nimechora hivi chama Simba Sport Club, nimevaa jezi, nimevaa scarf. Narudija nyumbani. Aibu. Mwanangu mimi napenda mpira wa mchezo wa mpira, ni lazima aone baba yake anafurahi. Nikifika nyumbani na mwanangu, Simba ameshinda 3-0, nimevaa scarf, nimevaa jezi, nimechora hapa. Hii ni timu kubwa Tanzania. Yeye mwenyewe akikua baadaye anajua Simba ni timu kubwa, ataipenda. Siku akitangaza jezi ataona kununua, scarf atanunua, mwenyewe ataingia. Lakini kwa mantiki hii, hautakuja kununua jezi, atanunua skafu, hataingia uwanjani, watabaki Simba, wachezaji wa Simba, atabaki Mo Dewji na yeye Try Again na yeye Sima Ngungu. Sima Ngungu mwenyewe kapitaje kwenye uchaguzi? Mimi sielewi. Hamna kiongozi pale, waweke mtu wa mpira. Ifikie hatua Simba waweke watu wa mpira, Dewji naye achague watu wa mpira, waje kuchagua watu kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Umeelewa? Jambo nataka nimalizie kitu kimoja. Huyu Juma Mgunda ni kocha ambaye ana hadhi zote. Sawa? Lakini kwa sababu ya uchaguzi wakatuletea huyu kocha, mimi simjui jina. Sababu mimi kwanza simpendi, hafu hajui kupanga kikosi. Yule John Bocco kashachoka.
Kocha Mbrazili huyo.
John, achana Ubrazil, na Ubrazil gani wewe Mwarabu tu hapa Kayenze. Jambo la kufanya, wache miemuko. Wache miemuko. Kama ni mpira, wakae kwenye mpira, waachane na mambo ya siasa. Sisi tunaipenda Simba, tumeumia, Lakini tunaipenda Simba. Wao kama timu ambayo inajua kabisa kwamba sisi ni viongozi, hao ni wachezaji, hao ni benchi la ufundi, wakae chini waangalie wanakosea wapi. Hii sio haki. Kwa mara ya kwanza tunatoka uwanjani tunaumia. Nimechora chama Simba JR, nimevaa jezi, nimechapisha jezi hapa Matiku JR kama mnavyoona. Hii ni aibu. Hii ni aibu, hatupendi. Kwa hiyo waangalie kama hawezi watangaze timu, watu wacheze wanachama, tutachanga bokoboko, tutaingia fronti, tutashinda. Mimi naishia hapo.
Kwa hiyo matumaini ya ubingwa wa ligi ya klabu bingwa haupo tena.
Matumaini yapo. Kwa sababu gani? Mechi ni 6. Sawa? Ndio mechi ya pili, bado mechi 4. Kwenye mechi 4 ni sasa na pointi 12. Ambazo pointi 12 kuna timu, hamna timu ambayo amezifikisha. Kwa hiyo ni mpira, ni mchezo wa mpira, lolote linaweza likatokea. Tunaweza tukashinda away, tukashinda nyumbani mara mbili, tukala pointi 9, tukapita kwenye kundi. Kundi linapita timu 2. Sawa? Kwa hiyo tuna nafasi kubwa. Hii nafasi haiji tu hivi hivi kwa kupanga namba. Nafasi inakuja kwa maandalizi. Kuanzia viongozi, benchi la ufundi na wachezaji. Sisi mashabiki wajibu wetu tunaujua, tunakuja uwanjani kushabikia timu yetu. Kwa hiyo wao wakae chini watafakari wamekosea wapi. Wakifeli hapa, waje na majibu kwamba tumefeli hapa, tufanye hivi, tufanye hivi kwa ajili ya kushinda. Jumanne tuna mechi na Azam. Wewe niambie, wale Azam kwa mpira huu wa leo utamfunga wapi? Labda utachukua mpira uweke kwenye kamba hivi, lakini sio kwa mpira wa mguu kwamba unapiga goli naingia. Hatuna timu bro. Labda waangalie namna ya kufanya namna nyingine. Kuanza kwenye uongozi, benchi la ufundi na wachezaji. Mimi naishia hapo.
Nitaka nikwambie kwanza mambo vipi, lakini naona hakuna upoa wowote. Umeonaje mchezo wa leo?
Ni mbovu.
Mbovu. Kwa nini mbovu?
Yaani kutoka tu, yani timu nzima leo ilikuwa mbovu.
Lakini Simba imemiliki sana mpira leo. Unadhani shida ilikuwa wapi?
Mpira ni magoli, sio kumiliki. Mpira ni magoli.
Alaumiwe nani leo?
Hakuna kulaumiwa kwa sababu timu nzima ni yani haina ubora.
Mashabiki wa Simba walikuwa wanasema sawa dogo anazingua. Wako upande wako umeonaje?
Hiyo sio kweli. Sio kweli. Yaani wote hakuna cha Sawado, hakuna cha nani. Chama ndo kazingua kuliko Sawado.
Chama kazingua?
Kuliko Sawado kwa sababu kila akipata mpira anachambisha.
Lakini ukizungumzia mchezaji ambaye amefanya vizuri pia Chama leo amecheza.
Yaani hatuzungumzii mchezaji mmoja mmoja. Timu ya leo ya Simba sio Simba tunaijua. Kwa Mkapa hatoki mtu, lakini leo tunapigwa goli 3 nyumbani. Sasa sijui labda tutegemee labda tupindue meza kibabe huko tunapoenda.
Unaonaje nafasi ya Simba katika grupu hili?
Kwa hili yani tumeshafeli.
Bado una michezo mingine bado.
Yaani hata ikiwa mitano kwa design hii kwa Mkapa kama tumefeli na tumeshafeli.
Wanasemaga timu ikifanya vibaya lawama kubwa sana anapelekewa mwalimu. Mwalimu leo amekosea wapi?
Hajakosea.
Hajakosea goli tatu.
Wataka aingie uwanjani? Hayo wa 12.
Goli tatu. Kwa nini huwa mwalimu huwa anafukuzwaga?
Wanafukuzwaga. Kwa sisi wabongo ndivyo tulivyo. Ukifungwa mechi moja, mwemko tayari, huyu sio kocha. Sio wewe unaongea. Yaani leo kocha atalaumiwa kweli, lakini atalaumiwa atacheza mchezaji gani?
Aliingia Mkude, unaonaje kiwango cha Mkude leo?
Kabadilisha mpira.
Manake mwalimu mchaguo lake la kwanza lilifeli.
Lilifeli. Kwa hiyo chaguo la pili la Mkude ilikuwa sahihi.
Kwa mwalimu
Mchezo unaofuata ni dhidi ya Vipers Uganda. Mipango unafikiri nini kiboreshwe?
Wale tunajipigia tu. Wale tunajipigia, hamna kitu wale. Sasa hawa Casablanca walishacheza mpaka kombe la dunia. Sawa. Walishampiga Yanga hapa goli 6. Sisi leo tuna afadhali goli 3 sio nyingi.
Kwa baada ya maumivu ya leo kesho mtafurahi.
Kesho lazima tufurahi goli 3 4 wanakula.
Yaani mwananchi.
Baba kafa na ukimwi, mama ataponea wapi? Kwa heri.